Mheshimiwa Hamad Masoud Hamad, hebu tuambie wewe una mawazo gani katika yote waliosema, na kama unanyongeza nini kifanyike au una kitu cha tofauti, nini kifanyike ili tuweze kuboresha zaidi uchaguzi ujao?
Leo tuko hapa sababu mnazijua kwa nini tuko hapa. Mimi katika hili nataka kidogo niwatoe, si nje ya mada, lakini kando kando. Karibu wote waliokuwa hapa kwenye paneli hii wanazungumzia uchaguzi wa muungano, na tangu jana na hii leo tunazungumzia suala la uchaguzi wa muungano. Mimi nataka, kwa sababu hii ni TCD, Tanzania Center for Democracy, na ile Zanzibar nayo imo. Kwa hivyo kidogo nitazungumzia kuhusu Zanzibar, na kwa hivyo yanayozungumzwa hapa yafike Zanzibar. Mwenzangu mwingine ambaye yupo Zanzibar, kutoka Zanzibar, ni mwakilishi wa ZEC. Sasa nianze hivi, ingekuwa De Klerk wa South Africa hakuwa na goodwill, si ajabu mpaka leo South Africa ingekuwa kwenye hamka hamka. Lakini hapa hapa kwetu ingekuwa Mheshimiwa Amani Abeid Amani Karume hakuwa na goodwill, akakutana na marehemu Maalim Seif Hamad, na Zanzibar hadi leo ingekuwa na mashaka mashaka. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho mie nakiona ni muhimu mno ni good political will. Hakuna yoyote aliyeko madarakani atapenda aondoke madarakani, hakuna. Na kama yuko basi ni ajabu kubwa sana. Kwa hivyo kwanza kabisa, nini kifanyike ni kitu kimo ndani ya kalbi ya mtu. Sisi vyama 19, kuna vyama 18 haviko kwenye madaraka. Sasa huyu wa 19 CCM ambaye yuko madaraka, kwa kweli kusema nafanya hili ili niondoke hawezi, unless awe kama De Klerk au kama Mheshimiwa Karume. Zanzibar tumefanya chaguzi 6 tangu vyama vingi vianzishwe. Katika chaguzi hizo 6 ni chaguzi 2 tu ambazo hakutokea mauaji. Mauaji yaliyosababishwa na chaguzi ni 2010 na 2015. Lakini 2020 mauaji, 1995 mauaji, 2000 mauaji, 2005 mauaji. Lakini good political will ya Mheshimiwa Karume na marehemu Maalim Seif imesababisha hayo mambo mawili, 2015 na 2010 kuwa hakutokea hayo. Sasa hili naliweka ili nalo mlifikirie kwamba hii ni mojawapo ya vitu muhimu vya msingi, lakini hivi vimo ndani ya roho ya mtu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba nini kifanyike kwa Zanzibar, for example 2010, 2015 tulikuwa na uchaguzi. Huwezi ukasema ni wa haki, wa wazi na huru, lakini angalau afadhali likafanyika political blunder 2015 baada ya matokeo ya uchaguzi. CUF wakagoma kabisa kuingia kwenye baraza la wawakilishi. Kilichotokea nini sasa? Baraza la Wawakilishi likawa 99% ni CCM na wawili watatu waliotoka vyama vingine wakajaza pale. Sheria ya uchaguzi karibu yote ikakorogwa. Ila 2015 ambayo ilileta uchaguzi, kila mtu anakwenda kupiga kura anasema kweli huu ndio uchaguzi. 2020 ikatokea yale. Kwa hivyo nasema tena kwa Zanzibar sheria ya uchaguzi iliyotumika 2010 2015 kama itarudiwa ile, Na kufanywa pengine na marekebisho mengine, maana muda umepita. Inaweza ikawa kabisa ikawa kipi kifanyike kwa chaguzi Zanzibar ili haya ambayo yametokea yasitokee tena. Kuhusu uchaguzi wa muungano, Zanzibar wanapiga kura 5 kwa siku hii, lakini katika uchaguzi wa 2010 2015 utafikiri mtu anapiga kura moja. Very simple, harmoniously, comfortably, mtu anakwenda kupiga kura anasema kweli hapa bara kura 3 tu, rais wa muungano, mbunge na diwani. Kule kura 5. Sasa haya yanayozungumza hapa mainly tuna dwell kwenye uchaguzi wa muungano. Sasa mimi nasema kipi kifanyike, sitaki nirudi yale yale, kwa sababu sisi wengi tu tuna dwell kwenye sheria zibadilishwe, sheria ya uchaguzi ifanywe marekebisho, sheria ya tume ya uchaguzi ifanywe marekebisho, sheria ya vyama vya siasa ifanywe marekebisho. Wengi tuko hapa na tunaona kwamba haya yakifanya marekebisho tunaweza angalau kupata ahueni, lakini saa nyingine si sheria, ni uingiliaji wa system nzima ya uchaguzi na watu wasiohusika. Kwenye uchaguzi wa mkuta, mkuu wa mkoa anafanya kama ana supervise, hayamhusu mkuu wa wilaya na amri anatoa. Sasa watu wengi wanaoshughulikia uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi wa wilaya, wa kata, wa majimbo na uchaguzi mkuu wa rais. Siwezi nikasema na ushahidi, lakini it's very popular, very common kwamba zaidi ya 80% ni watu wa chama cha CCM ambao wako madarakani.